Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara atakuwa ni Meresha Owiti. Picha za baada ya ajali ya gavana Wahome Gakuru zimeashiria namna ajali hiyo ilitokea, japo ripoti za awali zinaashiria kuwa huenda ajali ilitokea baada ya gurudumu la gari alimokuwa akisafiria kupasuka katika eneo la Kabati. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua anaangazia ajali hiyo iliyokatiza maisha ya mtu aliyetajwa kuwa na maono makubwa.
Mida ya saa 12:30 hivi alfajiri ndio wakati gavana wa kaunti ya Nyeri Wahome Gakuru anaripotiwa kupata ajali katika eneo la Kabati katika barabara ya Murang'a kuelekea Nairobi. Inadaiwa wakati wa kifo chake alikuwa akielekea Nairobi kuhudhuria mahojiano katika kituo kimoja cha habari. Katika gari lake alikuwa ameandamana na msaidizi wake na dereva wake. Japo kiini cha ajali hiyo hakijabainika, maafisa wa usalama wamesema huenda ni ajali iliyosababishwa na mpasuko wa gurudumu la gari hilo. Linalotoa picha kamili uzito wa ajali hiyo ni reli hii iliyopita ndani ya gari hilo kutoka upande wa mbele na kutoka upande wa nyuma. Wahome na wenzake wawili waliokolewa kutoka eneo la mkasa na kupelekwa katika hospitali ya Thika Level 5 ambapo baada ya muda mfupi madaktari walithibitisha kufariki kwake. Hali ya huzuni ilikuwa dhahiri katika eneo la mkasa na hata hospitalini ambapo halaiki ya watu walikusanyika kumjulia hali gavana. Katika eneo la mkasa, maafisa walilazimika kutumia vifaa vya kukata vyuma kuiondoa mabaki ya gari hilo. Viongozi na wananchi walifurika mtandaoni kutoa risala na rambirambi kwa wakazi wa kaunti ya Nyeri na hasa familia yake mwenda zake Wahome Gakuru. Wahome Gakuru ataandikwa katika historia kama gavana wa pili kufariki akiwa mamlakani na hasa kutoka katika kaunti ya Nyeri. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.